Ni kwa nini mnaandamana?
Tunaandamana kwa sababu tunataka Kabila aheshimie katiba ya nchi, na leo tulipaswa nje uchaguzi, tunasema waheshimie katiba ya nchi yetu ya Kongo, ndio maana tunaandamana.
Na lengo lenu ni nini? Mnafikia wapi?
Lengo letu ni kusema kama waheshimie katiba ya nchi, Bwana Kabila, uchaguzi ufanyike kwa ndani ya délai constitutionnel. Hatutaki kurudisha Kongo nyuma. Kongo haiko nchi ya kivoyou, na wale biko nafaa ubandia juu ya somea Kongo hatuwataki.
Lakini kuna mazungumzo.
Hatutaki mambo ya mazungumzo yao. Hii ni kuiba nchi, escroquerie politique ile. Kwa sababu gani tulifanya uchaguzi, lakini waseme kama basi gouvernement imedémissionner na pale tuitike kama tunaenda kwa mazungumzo. Wao wanasema mazungumzo ndio tanja kuongoza nchi, wala ni nani ni gouvernement ya Kongo.
Ndio tunakia andamana kwa sababu tunamuomba Bwana Kabila sasa aache kuendelesha kuongoza nchi kwa sababu muhula wake umeisha.
Alafu mnatarajia nini katika hii maandamano? Kitu gani mnapenda kipatikane?
Tunataka tu kuambia CENI itishe haraka, ndio itishe haraka iwezekanavyo uchaguzi ili tumutie mwingine rais, kwa sababu tunasema kuna baki tu miezi 3, na katika hiyo wakati hatutamkubali tena Bwana Kabila kama president wa nchi kufatana na katiba yetu ya Kongo.
Tume huru ya uchaguzi. Jina lako na chama chako.
Mimi naitwa Ngulumira Amini, presidenti federale wa RCD KML ya Bwana Mbusa Nyamwisi.
Tunakuja hapa kama vile Lutte pour le changement parce que tunaprône changement ndani ya nchi yetu. Tunakuja kwa kuisisimua zamiri ya government na ya CENI commission électorale kwa kuorganiser ma élection dans les délais. Kurappeler kama le 19 décembre à 23h59 mandat ya Kabila inafika mwisho na iko ku deuxième mandat et dernier mandat. Donc tunalomba élection na tunalomba turespecte processus démocratique mwinchi yetu. Hatutarudia nyuma. Mobutu tulimfukuza na demokrasia na dictature.
Lakini kuna mazungumzo Kinshasa.
Kinshasa hiyo mazungumzo ni yao. Sasa hii messe déjà préparée, basha tayarisha kanisa. Homélie biko nayo kumeza, banayua banatafuta kugabula pouvoir. Nous on veut la démocratie ikuwe respectée mu Congo na nchi yetu ikamate processus démocratique normal. Ndio maana sie Lucha tunalomba élection dans les délais na respect ya constitution.
Tunaandamana sababu tulitaka kumkumbusha Joseph Kabila ya kwamba anapashwa kuacha madaraka le 19 ya mwezi ya 12 na aende. Katiba inasema kama mandat yake inaisha atakuwa sénateur maisha yake yote mpaka kufa. Alafu tunamuomba aweze kuheshimia katiba, maana wakati alipana utuba, wakati anaingia ku pouvoir mara ya pili, alisema anajure mbele ya Mungu na mbele ya taifa ya kwamba ataheshimu katiba. Lakini leo tunakutana kama anaanza sasa kutapikia juu ya katiba, na sisi hatutaki mtu ambaye atachafua katiba yetu.
Lakini si kuna mazungumzo.
Ndio maana tunasema aondoke mwezi ya 12, mandat yake inaisha, atoke, na tunatafuta mtu mwingine mwenye atakuwa pale, paske hakukuwa na volonté ya kuorganiser ma élection.
Lakini kuna mazungumzo.
Kuna mazungumzo, mazungumzo gani? Kwa nini mazungumzo leo? Wakati tulifanya maélection ya 2011, je, tulienda kwa mazungumzo? Hatukwenda kwa mazungumzo. Kwa nini sasa leo tuende kwa mazungumzo? Ninafikiri ya kwamba jinsi ya kukuwa na volonté ya kuorganiser maélection, acha basi muda wake iishe, atoke, na sisi population tutajiprendre en charge na kutafuta mtu mwingine mwenye atatuongoza ili tuweze kufanya maélection yenye itakuwa credible.
Nini lengo la maandamano yenu haya?
Lengo la maandamano ni kumkumbusha ya kwamba, kumkumbusha Joseph Kabila ya kwamba madaraka yake inaisha le 19 ya mwezi ya 12 na minuit 59 minutes, inafaa anatoka.
Kukumbusha nani?
Le 20 ya mwezi ya 12 inafaa tunatia mtu mwingine mwenye atatuongoza tufanye maélection yenye itakuwa credible.
Maliza mandat yake anatoka.
Unasema nini?
Katiba iko wazi, imekwisha kumaliza mambo yote. Inafika mwezi wa 12 aondoke madarakani, mtu mwingine anaingia.
Mie napenda batuletee vya maana mu dialogue, basiviole constitution, bebiko mu dialogue batuletee vya maana.
Ile ndio lengo yetu, hakuna kitu ingine. Hakuna.